Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Rasulallahi qad ashraqta nuran ala ad-dunya wa badat adh-dhababa wa ballaghta ar-risalata fi shu'ubin balaghta biha al-makana al-mustataba. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, walimu zangu walioko mbele yangu, inshallah kwa husnu dhanni ambayo kwamba imefanyika hapa, nitaongelea japo mambo ambayo kwamba ni machache ambayo kwamba ni munasab katika mwezi huu mtukufu wa Rabiul Awwal. Kwa nini tumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unapofika mwezi kama huu, suali ambalo kwamba latakikana tujenge katika akili zetu, je, katika huu mwezi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kipi kitukufu? Je, ni Mtume Muhammad ama ni mwezi huu wa mfungo sita? Taban, jawabu utapata kuwa mwezi huu mtukufu umekuwa ni wenye kutangaa, ni wenye kujulikanika kuliko miezi mingine, kwa hata wale ambao kwamba si Waislamu wenyewe hutambua ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hutosikia yoyote ameweka sherehe nyumbani ambayo kwamba twaita siku hizi birthday, mtu akate keki kwa ajili ya kumkumbuka babu yake ambayo kwamba amekufa? Hakuna. Lakini tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatukumuona lakini twamsherehekea na twampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kitu gani? Kwa ajili ya yale mambo ambayo kwamba ametuletea, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kila kitu chake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, kulikuwa na makabila yakigombana sana baina ya Aus na Khazraj. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim asema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, ila akhiril aya. Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yenu. Ni neema gani hii ambayo kwamba imekusudiwa katika aya kama hii? Mufassirun wametuambia kwamba wadhkuru ni'matallahi alaykum. Neema, tafsiri ya kwanza ni al-Islam, ni neema ya Uislamu, na tafsiri ya pili ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na taban tafsiri ambayo kwamba itakuwa shamil katika hizi mbili utapata ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ameletwa kwetu sisi ni rehma. Bwana Mtume ametumilizwa kwetu sisi ni kila kitu. Angalia hadithi iliyopokelewa katika Sahih Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mathali wa mathalukum kamathali rajulin au qadanaran, mfano yangu mimi na mfano wenu nyinyi, yani mimi kati yenu nyinyi ni kama mfano wa mtu ambao kwamba amewasha moto. Angalia mtu katika mapori, sehemu za barabara, kwenye miti ama kwenye mashamba, mtu mwida anapowasha moto, basi natija ambayo kwamba anahitajia ni wale wadudu waweze kuingia katika ule moto ili wasiharibu yale mazao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faja'ala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha, moto kama ule ukajalia aljanadibu, hawa panzi, hawa wadudu wadudu Walfarashu, na vipepeo, yaqana fiha, wakawa wanaingia katika ule moto. Wa huwa yadhubuhunna anhu, yule aliowasha lengo lake ni kuwateketeza vile vidudu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, angalia amesemaje, wa ana akhidhun bihajizikum anin nar, mimi ni mwenye kuchukua kinga cha kuwakinga kutokamana na ule moto ili watu wasiingie katika ule moto. Mtume yuatuofisha sisi kutokamana na moto, lakini Mtume awaambia watu wa antum, lakini nyinyi tafallatuna min yadi, mwaniponyoka katika mkono wangu. Mimi nawazuia msiingie, lakini nyinyi vile vile wako ambao kwamba wanaponyoka. Ni kina nani ambao kwamba wanaponyoka? Ni wale ambao kwamba hawampendi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wale ambao kwamba mahaba yao hayako kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mahaba yao yako katika upande mwingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaka tumpende. Hakuna kitu kizuri kama mtu atake umpende. Licha na yale ya masala wa min albaliya an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghairak, wampenda mtu lakini unayempenda ampenda mtu mwingine. Mtu akwambie mimi nakupenda, naomba wewe pia unipende, ni fakhri gani iliyoko? Lakini mapenzi yetu na mwenzako yataishia hapa hapa. Lakini mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katu hayaishi na yatabakia, na vile vile utalipwa ujira ndani yake. Watoto wetu tuwafundisheni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo cha kusikitisha kwa wale ambao kwamba tuishi mjini, pita tu sahihi siku ya Jumamosi na Jumapili, basi utaona watu wamejazana nini, kuna maonyesho yamewekwa pale watu waangalie mpira. Ikiwa sisi hatujawafundisha watoto wetu mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata vipi kizazi chema? Ikiwa wewe mzazi hujamchukua mwanao kuweza kuja naye maulidini kwa ajili ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallama, na umfundishe mtoto wako kwamba Mtume ni nani kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake iliyopokewa na Anas, tukimalizia, asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mimi niwe kwake yeye, nipendekeze kwake yeye kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake na watu wote. Saidina Umar radhiallahu anhu aliposikia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamfata akamwambia, la anta ya Rasulallah ahabba ilayya min kulli shay illa min nafsi, hakika wewe Mtume Mwenyezi Mungu wapendekezwa kwangu mimi katika kila kitu isipokuwa katika nafsi yangu. Nafsi yangu naipenda zaidi, alafu ndipo nakupenda wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia Bwana Mtume alimjibu nini? Akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa nafsi ambayo kwamba iko katika mkono wake, hautakuwa wewe Saidina Umar mpaka nipendekezwe mimi zaidi kwako wewe. Saidina Umar akamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sasa mimi nimependekezwa zaidi kwako wewe hata kuliko nafsi yangu. Bwana Mtume Muhammad hataka tumpende kuliko nafsi zetu tunavyozipenda. Angemwacha tu Saidina Umar akamwambia sawa, nafsi yako ni bora kwa sababu ni yako, lakini hakujalia hiyo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu yangechanganyika mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na nafsi ya yule mtu mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi moja kwa moja ile nafsi itailemea zaidi katika mapenzi, kwa sababu nafsi ni yenye kupenda kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akakemea kitu kama kile, akamwambia mpaka upendekezwe kwangu mimi zaidi ya kila kitu. Saidina Ali aliulizwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam apendekezwa kivipi kwenu nyinyi? Akasema, kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'i albaridi ala dhama. Mtume sallallahu alayhi wasallam apendekezwa kwetu sisi kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko mama zetu, kuliko baba zetu na kuliko kila kitu. Na cha ajabu zaidi, wa minal ma'il baridi ala dhama. Mtume apendekezwa kuliko maji baridi ambayo kwamba anachukua yule mtu ambaye kwamba amefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ana kiu. Taban mwenye kufunga hupapatikia maji, tena maji utaka yale maji ambayo kwamba ni baridi. Lakini Saidina Ali asema twapendekezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kushinda hata hayo maji baridi. Waislam, madamu twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi ni tukubali kumtii. Imam Shafi tukimalizia katika shairi lake asema, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu hadha muhalun fil qiyasi badi'u. Wa muasi Mwenyezi Mungu, wampenda Allah Mwenyezi Mungu alafu wa muasi, hii katika kiasi iko mbali sana, haingii. Kwa sababu gani? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kwa yule ambaye kwamba atampenda mtu, basi yule mwenye kumpenda atakuwa ni mwenye kumtii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya tuliyoongea, ajalie taufiki, ajalie mahaba baina yetu sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil arbab, ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidil iqab, alladhi rafa'a as-samawati bighairi imad wa basata al-ardha wa ja'alaha subulan lil ibad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil quwad Muhammadin al-hadi ila sabilir rashad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumit tanad, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maashira almuslimin, kwa hakika mimi mwenyewe binafsi hapa niliposimama si makamu yangu, kwa umri wangu, kwa ilmu yangu, wengi walioketi ni bora zaidi lau wangesimama wao, maulama na sada. Basi ni vile huwa tuambiana kufundishana sisi mabarobaro na wanafunzi, na sisi tupate angalau uzoefu kidogo. Maashira almuslimin, kudhihirisha mapenzi kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo kwamba lilikuwa kuanzia wakati wa maswahaba, na ukweli wa mambo ni kuwa ukimpenda mtu huwa mapenzi hayafichiki.
Na maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walipompenda haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba yao ikawa ni ngumu au ni uzito kuzuilika mpaka yakadhihiri kwa sampuli tofauti tofauti. Kuna ambao kwamba walikuwa wakimuimbia Mtume kasida, mathalan ammi yake Abbas radhiallahu anhu, wakati Mtume aliporudi kutoka vita vya Mu'ta, Sayyidina Abbas akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridu an amtadihuka, nataka nikusifu. Kasida maarufu, min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaku bal nutfatun tarkabu safina wa kad aljama nasran wa ahlahu algharaku. Mpaka mwisho akaja akamwambia, walamma ulidta ashrakatil ardu wa dhaat binurika alufuku, mpaka mwisho wa kasida. Na shuara waliokuwa wakimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kudhihirisha mapenzi yao kwake walikuwa ni wengi, kina Hassan ibn Thabit, kina Abdullah ibn Rawaha na wengineo. Ilikuwa ni mojawapo mwa njia zao za kudhihirisha mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengine walikuwa na sampuli zao. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka akutana na wanawake wamebeba madufu. Wale wanawake walipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kumpigia dufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, je, nyinyi mwanipenda mimi? Yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hili dufu na mahaba yana alaka. Yani mtu akikupigia wewe dufu ni kana kwamba ni moja wapo wa sampuli ya kukwambia kuwa na kupenda. Wale wanawake wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, naam, nuhibbuka, sisi twakupenda. Na sampuli nyingi ambazo kwamba maswahaba walikuwa wakidhihirisha mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu wapenzi wa Islam, kudhihirisha kwao maswahaba penzi lao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitwabikisha kupitia na vitendo vyao. Yani vitendo vyao vilikuwa vikiongea zaidi kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno yao. Mathalan, tupige mfano, Sayyidina Zaid ibn Dithinna aliposhikwa na Makureishi, wakawa wataka kummaliza. Abu Sufyan wakati huo hajaslimu, na yeye ndiyo kibaru Quraish, yeye ndiyo kiongozi wa Makureish. Akamwambia Zaid ibn Dithinna, atuhibbu anna Muhammadan alana indana fi makanika nadhribu unukahu wa anta fi ahlika saliman. Je, waonaje au wapendelea Muhammad hivi sasa awe yuko sehemu yako, twataka kumkata kichwa chako na we twataka kumkata kichwa chake, na wewe uko kwa jamaa zako hali ya kuwa uko salama. Sayyidina Zaid ibn Dithinna akamjibu Abu Sufyan akamwambia, ma uhibbu anna Muhammadan wa huwa fi makanihi alana, yani yamwambia sipendi kuwa Mtume Muhammad mahali alipo sahihi Lau utamdunga yeye mwiba hali ya kuwa wamuudhi, na mimi niko pamoja na jamaa zangu nimeketi hali ya kuwa niko salama. Ndio Abu Sufyan akasema yale maneno maarufu, ma raaitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan kahubbi Muhammadin Muhammada, sijaonapo watu ambao kwamba wampenda mtu zaidi ya maswahaba wa mtumi wanavyompenda Muhammad. Yani mpaka makafiri wathibitisha kuwa maswahaba walikuwa wakimpenda Mtume Muhammad. Sasa je, tujiulize mimi na wewe, twadai kuwa twampenda Mtume Muhammad. Je, ni madai tu au twabikisha kupitia vitendo? Naomba nitaje alamati mbili tu ambazo kwamba Al-Qadhi Iyadh amezitaja katika Ashifa. Alamati za kumpenda Mtume Muhammad ziko nyingi, lakini tutaje hizi mbili, kisha mimi na wewe tuende tukaziangalie zile zengine. Je, kiuhakika sisi tukidai tukisema twampenda Mtume Muhammad, je, ni kweli twampenda au ni maneno na madai? Jambo la kwanza, ndugu wapenzi wa Islam, ni kathratu dhikrihi wa shauqihi ila liqaihi. Ni mtu awe yuamtaja Mtume Muhammad kwa wingi na awe na shauku ya kumuona au kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ahabba shay'an akthara dhikrahu, mwenye kukipenda kitu hukitaja sana, na kukumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumswalia kwa wingi. Walhabibu yuhibbu likaa habibi, na mpenzi hupenda kukutana na mpenzi wake. Ikiwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utapenda kukutana naye, na ndio utaona Sayyidina Bilal alipokuwa katika kitanda cha mauti, mke wake akilia wa asafa wa asafa, Sayyidina Bilal alikuwa akisema nini? Ghadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba. Kesho, yani mke wake yualia, mume wake yuondoka, yeye Bilal fikra zake ziko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho mimi nikiondoka naenda kutana na kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni hubu ahli baiti Rasulillah, kuwapenda watu wa nyumbani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili si khiari, bali ni lazima. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Sayyidina ama al-Imamu Shafi'i alipokutana na Sayyidatina Nafisa, kuna maneno walizungumza na kuna maneno akamwambia, ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun minallahi fil Qur'ani kad anzalahu yakfikumu min azimi alfakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala miftah abwabi rahmatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ali mahabbatika wa taatik wa tadaraka ummatuhu bisari ghathatik. Bila shaka muda ushaenda, na kwa kuhitimisha kalamu maneno yaliyosema hapa ni yatosha, lakini kwa kuchukua kipenge cha mwisho tukataja kuhusu nur na kuhusu kumpenda mtume na hawa za nafsi zetu, basi tuweke nia katika Rabiul Awwal hii kuhuisha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi katika kipengele cha mwisho asema, faman ahya sunnati faqad ahabbani waman ahabbani kana ma'i fil janna. Kwa hivyo kuhuisha sunna yote ya mtume sallallahu alaihi wasallam Hadithi iliyokusudiwa hapa ni kusameheana na kutoweka hasadi na chochote katika moyo. Lakini mtu ukihuisha sunna ya Mtume amaanisha wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Rabiul Awwal hii isiondoke isipokuwa tujizoeshe kutumia asiwak katika kila swala, na katika hadithi imekuja inda kulli wudhu, tuhuishe sunna kama hiyo ili asa Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri na siri na nafahati alilahia katika mwezi huu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.